Chino na Marioo wakae chini wamalize tofauti zao. Haya ni maneno ya msanii wa Singeli anajulikana kwa jina la Sholo Mwamba. Sholo Mwamba ameweza kushare mtazamo wake kuhusu kinachoendelea kati ya wasanii Marioo na Chino Kid. Ameweka wazi matamanio yao ya kuona amani inatawala. Huyu ni msanii wa Singeli ambaye ametamani kuona wasanii wenzao ambao wanapitia saizi kwenye vuguvugu la malumbano na kugombana, anajulikana kwa jina la Chino Kid, lakini pamoja na Marioo, ambapo mwanzoni Marioo alikuwa ni bosi wa Chino Kid, lakini baadaye zimetokea tofauti ambazo hazieleweki zimetokana na nini. Hivyo Sholo Mwamba ameweza kueleza namna anavyotamani kwamba amani itawale. Huyu ni msanii mwenza ambaye yeye anajihusisha sana na masuala ya Singeli, tofauti na wao ambao wanaimba sana Bongo Flava. Hii imekuja baada ya Chino na Marioo kutokuwa sawa kwa kipindi hiki, ambapo wengi wanadai kwamba Chino ndio anayekosea kutokana na kuwa Chino alitolewa na Marioo, ambapo Marioo aliweza kumshika mkono lakini akamweka kwenye ramani ya dunia ambayo mpaka sasa anafahamika kama ni msanii lakini kama ni dansa maarufu sana kwa hapa Bongo. Hivyo kwa yale ambayo anafanya Chino sio mazuri, kwa kuwa haleti picha nzuri kutokana na kuwa msaada mkubwa aliupata kutoka kwa Marioo. Hivyo Sholo Mwamba ameweka wazi kwamba anatamani sana kuona wawili hao wakiwa sawa au amani ikiwa inatawala kunako kwenye kiwanda hicho cha Bongo Flava, huku akidai kwamba wakae chini ili wamalize tofauti zao ambazo zinawasumbua. Hayo ilikuwa ni maneno ya mkali wa Singeli Mwamba Geu Sholo Mwamba ambaye anatamani sana wawili hao Chino lakini pia na Marioo waweze kumaliza tofauti zao ambazo zinaendelea kwa sasa kutokana na maneno ambayo wanarushiana wawili hao.